Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tukufu kwako e Bwana. Sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Yerusalemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kutoka kwako atatokea mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha mfalme Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Yerusalemu akisema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina yao, wakamtolea tunu, dhabihu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Zangu wapendwa, leo tunaadhimisha Jumapili ya tokeo la Bwana. Tokeo la Bwana maana yake ni Mungu anatokea kwa mataifa, anajifunua kwa mataifa, anajitambulisha kwa mataifa yote kwamba yeye ni Mungu wa wote, ni Mungu wa mataifa na wa watu wote. Bwana Mungu anafanya hayo kupitia mwanaye mpendwa Yesu Kristo anayekuja ulimwenguni na kujitambulisha kama Mungu mtu. Mamajusi waliona ishara ya kuwa mfalme amezaliwa, nao walikuja. Ishara hiyo ilikuwa ni nyota iliyowaongoza hata ikawafikisha kwa Yesu. Ndugu zangu wapendwa, mamajusi ni ishara ya kanisa linalosafiri kutoka duniani kuelekea Yerusalemu ya mbinguni, lakini hawawezi kwenda na kufika huko bila neema ya Mungu. Nyota ni ishara ya neema ya Mungu inayowaongoza watu wa Mungu kuwafikisha kwao kwake mbinguni. Basi nyota ikawaongoza na kuwafikisha hadi alipokuwapo Yesu, ikasimama na kisha ikapotea. Nyota hii inataka kutuonesha ya kwamba kwa kuwafikisha kwa Yesu imewafikisha pale walipotakiwa kwenda, imewafikisha kwa Mungu wao, imewafikisha kwenye kilele cha safari yao. Lakini pia inataka kutuonesha ya kwamba yenyewe ni lazima ififie, ni lazima ipotee, kwa kuwa Yesu ndiye nyota ya kweli ambayo sasa itawaongoza kuelekea kwa Mungu Baba huko mbinguni. Yesu Kristo ndiye nyota yetu ya kweli sasa inayoliongoza kanisa na watu wote kuwapeleka kwa Mungu Baba katika Yerusalemu ya mbinguni. Mamajusi walipomwona Yesu waliinama, wakasujudu, wakamwabudu na kumtolea zawadi zao, yaani dhahabu ikiashiria ufalme wa Yesu, ubani ikiashiria umungu wa Yesu, lakini pia manemane ikiashiria kifo au sadaka ya msalaba ambayo Yesu angeitoa. Basi ndugu zangu, sisi sote tunaalikwa Kila tunapokuja mbele za Yesu, tumuinamie, tusujudu na tuabudu, maana yeye ndiye Mungu mtu anayetuongoza kwa Mungu Baba yetu huko mbinguni. Hatuna budi pia kumtolea zawadi na sadaka zetu, kwani yeye ni Mungu na anastahili yote hayo. Lakini zawadi kubwa na sadaka kubwa tunayoweza tukaitoa ni imani yetu kwake na mapendo kwa watu wake. Basi ndugu zangu, tumshukuru Mungu ambaye amependa kumleta mwanaye ulimwenguni ili kutuongoza sisi sote kuweza kumfikia salama kupitia mwanaye mpendwa. Na tumwendee huyo Yesu Kristo kila alipo, katika jumuiya zetu, katika ndugu na jamaa zetu, maana wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, katika sakramenti zake, katika neno lake, na ni kwa kupitia hayo anakuwa nyota yetu ya kutuongoza kwa Mungu Baba. Msifu Yesu Kristo. Milele.